Na mtazamaji wa Kilombero TV, kama ndio mara ya kwanza unaungana nasi, basi unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Kilombero TV kwa ajili ya kuhakikisha unapata habari zote ambazo tutakuwa tukikusogezea hapa, lakini bonyeza alama kikengele ili pale ambapo tutakuwekea habari ije moja kwa moja kwenye simu yako na usipate shida kuhangaika hangaika kutafuta habari zetu. Kama tunavyojua, klabu ya Yanga jana ilipata ushindi dhidi ya mafande wa Ruvu Shooting goli 2-1. Baada ya ushindi huo, kama ambavyo tunajua, ni kawaida kwa baadhi ya viongozi wa timu kutoa neno ama kutoa tamko lolote kuhusiana na ushindi huo, maana ushindi unapokuja basi ni vyema viongozi kidogo kuchagiza chagiza ushindi huo kwa maneno yoyote, yawe ya baraka kama ni ya ushindi, lakini pia ni yawe ya kutia hamasa kama si ya ushindi. Viongozi wa Yanga akiwemo afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli pamoja na mhamasishaji wa timu hiyo Antonio Nugaz, bila kusahau mshauri wa timu Senzo Mazingiza, wao wamezungumzia ushindi huo kiundani zaidi na una hali gani katika timu yao, lakini pia wamezungumzia mipango ya kuhakikisha msimu huu wanapata ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya kukosa ubingwa huo kwa takriban miaka 3 mfululizo na kuchukuliwa na watani wao Simba Sports Club. Kilombero TV imekusogezea walichozungumza viongozi hao wa Yanga baada ya ushindi huo wa goli 2-1 dhidi ya mafande wa Ruvu Shooting. Wewe endelea tu kusubscribe, kulike, kucomment lolote ambalo unalo, lakini pia kuminya alama ya kikengele pembeni hapo ili uweze kupata notification mbalimbali. Na kusogezea viongozi wa Yanga baada ya ushindi wa jana pale katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam dhidi ya mafande wa Ruvu Shooting. Hawa hapa viongozi wanazungumzia mchezo huo.
Tumepata alama tatu leo nyumbani na alama tatu hizi zimetuweka vizuri zaidi kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo ni himaya ya pekee na faraja ya pekee kuweza kupata alama hizo, na tumeshukuru kwa sababu walikuwa leo Ruvu Shooting walikuja vizuri na lengo la kuja kucheza na sisi wapate alama tatu, lakini we thanks God, alhamdulillah, na kwa niaba ya Dr. Mshindo Mbete Msola na mwenyekiti wetu Young Africans ambaye anatakapo mabadiliko ya timu. Hii ndio maana halisi ya mabadiliko ya timu. Kwanza unaanza na ile winning mentality na inaelekea ile unbeaten run kuendelea. Na pia tuwashukuru wadhamini wetu wakuu SportPesa, Brand Chapa GSM ambao ni wadhamini wafadhili na wahisani, Taifa Gesi, Anta Sport na maji ya afya, na ninyi vyombo vya habari ambao mnaendelea kuwapa salamu wa Tanzania kwamba Young Africans inakwenda kujikita zaidi kwenye kilele cha kuelekea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2020 2021. Kwa hiyo kikubwa ni kuwashukuru pia mashabiki, wanachama na wapenzi kwa kujitokeza, na pia hii tunatuma salamu kwa mchezo wetu ujao pale Kambarage mjini Shinyanga, na tunaambia wanachama wa Yanga wajitokeze kwa wingi ili kuweza kufanya kile kilicho bora ndani ya Shinyanga insha Allah, kabla ya kudondoka jijini Arusha kupambana na Dodoma Jiji, ambao mchezo huo insha Allah tutauchezapo ndani ya jiji la Arusha. Wape salamu.
Kwanza tunawashukuru sana mashabiki wetu ambao wameendelea kutuunga mkono kuja kwenye mechi zetu ambazo tunasema ni mechi zao, mechi za timu yao wanayoipenda. Kwa kiwango kwa kweli ndio tunasema kwamba timu inaanza kuimarika. Mwalimu Cedric Kaze alisema kujenga timu sio jambo rahisi sana. Kwa hiyo tunaona kwamba timu inaendelea kujengeka kiwango kizuri, lakini tumepata ushindi mzuri wa magoli 2-1. Ni ushindi ambao kwa kweli umefanyiwa kazi, na ukiona kiwango kinaimarika hivi ni kwamba kuna watu nyuma wanafanya kazi kuanzia eneo la management, uongozi, lakini pia technical bench na wachezaji wenyewe wanafanyia kazi yale ambayo wamekuwa wanaambiwa na mwalimu. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumesogea mbele pointi 34, tunazidi kusonga mbele. Kituo kinachofuata sasa ni Shinyanga. Kwa hiyo wananchi wa Shinyanga wajiandae kutupokea. Tarehe 10 timu itakuwa Shinyanga na mambo yataanza pale Shinyanga. Lengo letu ni kushinda mechi zote za msimu huu wa ligi.
Okay. Kuna mchezo ambao mkitoka kucheza Shinyanga inasemekana kuna mchezo ambao mnacheza Arusha. Hii iko vipi?
Ya, kikanuni tunaruhusiwa kubadilisha mechi mbili katika msimu kucheza katika viwanja ambavyo kwenye mikoa ambayo ligi kuu hakuna. Kwa hiyo kikanuni na sisi tumetumia nafasi hiyo kwamba twende mkoa wa Arusha ambako mara ya mwisho kuishuhudia Yanga ikicheza mechi ya ligi kuu ilikuwa ni kama miaka 4 iliyopita dhidi ya JKT Oljoro. Kwa hiyo baada ya hapo maana hakuna timu nyingine kutoka Arusha. Kwa hiyo tumeona ni vizuri sasa wananchi wa Arusha nafasi yao wakatuona, lakini pia si ajabu mechi zinazokuja zingine tukachagua mechi moja tukapeleka katika mkoa mwingine ambao hakuna timu ya ligi kuu kama Tabora, Kigoma na mikoa mingine kama Mtwara ambako hakuna mechi ya ligi kuu. Na tumekwenda huko Arusha kwa sababu siku nyingi hawajatuona. Wengine wangesema tungeenda Mtwara, lakini Mtwara ni juzi tu timu ilikuwepo pale ya ligi kuu. Asante.
Unbeaten on the log. So we congratulate the players, we congratulate the coach and everybody involved. For now, our focus is the next coming 3 matches away. So we give our for now, we are excited to go home on top of
Unbeaten team is only Yanga.
Yes, we are only unbeaten team now. It's not by fluke, it's not by mistake. It's hard work from the players. We are excited. It's a to go to the log. Only unbeaten team is Young Africans. We are excited.
Thank you.
Asante sana.
La ziada mimi sina, jukumu lako ni kusubscribe tu. Mengi kweli kweli nitakuwa nikikuwekea hapa. Nifuate Instagram machupa_tza, machupa_tza, lakini Facebook natumia Tom Machupa.